Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video nyingine tena. Hii ni video ya Diamond Platnumz pamoja na Rita Wakilana Denda. Ndo kwenye ule ujumbe ambao nimetoka kuletea kwamba Mange Kimambi aliweza kuandika kuna video tofauti tofauti kwamba akiwa chumbani wakilana denda, mara sijui wako wapi. Sasa ile ambao wanakulana denda nimeipata ni hii hapo kama ambavyo unaiona, Diamond Platnumz hapo akimnyonya mate mtoto wa kike Rita. Kwa hizi ni baadhi ya video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha jinsi ambavyo hawa bwana penzi lao lilikuwa motomoto kweli kweli. Penzi lao lilikuwa motomoto kweli kweli. Naona bwana. So huyu hapa ameposti hii video alafu akawaachia wananchi ndo wazungumze. Huyu akaja akasema kwamba sipumui jamani. Anasema kwamba mimi jobless sipumui, naombeni po. Huyu akaja akasema pia kwamba na mimi upepo usiniache, biashara bila Instagram uongo, bidhaa za nywele na ngozi kutoka Ghana. So watu wanatembea na upepo. Hapa anasema upepo na yeye huu usimwache katika biashara yake. Simba kashamalizana na Rita, hao wamlipie tu kodi, dada wa watu aache kulalamika. Yakasema pia kwamba nasemaje, anasema paka mwenyewe anaingia period na anavaa pedi, anasema kwamba muulize Wema. Yakasema pia kwamba kweli mjini bwana kumechangamka. By the way, huyu hapa anaongelea mambo ya period ni kwa sababu Rita aliweza kusema kipindi amekwenda South Africa aliingia period, lakini Diamond Platnumz hakumuelewa, akaenda kulala na mwanamke mwingine kisa Rita yuko period. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema uzuri Diamond Platnumz hajamkana huyu demu, kakubali lakini kadanganya muda tu wa kuachana. Of course Simba amekubali kwamba ni kweli Rita alikuwa naye kwenye mahusiano ila ndo akadanganya kwamba wameachana 2023, kumbe sio kweli bali ni 2024 na Rita anasema ni mwezi wa 11. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema wauzaji wanatetewa kuzidi kwamba wauzaji wanatetewa kuzidi wenye master zao za engineering. Kweli kizazi cha nyoka ni kizazi cha nyoka. Anasema kwamba da. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ana pesa sasa, kama hana kodi atapata pesa kweli za kuwalipa wanasheria, kwa sababu Diamond Platnumz kapeleka kesi mahakamani. Huyu akasema pia kwamba Zuchu haya bwana. Huyu akasema pia kwamba Zuchu by the way ameandika kidogo matusi lakini anamaanisha kwamba Zuchu kazi anayo kwa Diamond Platnumz matukio kama yote. Huyu akaja akasema kwamba du, mambo jamani yameanza kuchangamka. Nasibu kumbe yupo serious hivi. Huyu akasema pia kwamba kwani aliye anasema kwamba we kosa tu bando. Anasema kwamba usikose bando, we kosa kukosa bando bora lile buku ningenunua kuliko kunywa chai hapa. Ameandika madudu gani huyo? Sasa wana ubavu wa anasema kwamba sasa wana ubavu wa ku nini hiki jamani? Watu wanaandika madudu gani leo? Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, Diamond Platnumz yote na yote ndo akatae kumlipia kodi jamani. Akasema pia kwamba this is getting so interesting. Anasema kwamba I can't wait for what comes next. Huyu akasema pia kwamba du, leo jitu litakufa. Huyu akasema kwamba sasa wacha tuendelee na Hamisa Mobetto jamani. Rita tumetosheka. Huyu akaja akasema bado sana. Watu wanafiki sana ise. Kuna wanaotamani waume zao wa ndoa kabisa, na kwamba kuna wanaowafumania okay, wanaume zao wa ndoa kabisa na wanawasamehe. Kuna wanaokuta mapicha ya uchi kabisa kwenye simu za wapenzi wao na wanawasamehe. Wanaume wa Afrika asilimia kubwa karibia wote tabia zao zinafanana, yani wanamuoba Diamond Platnumz mkosefu, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba yani wanamuona Diamond Platnumz mkosefu na Zuchu king'ang'a, ila bora Zuchu.
Haoneshwi live na likitokea mpenzi wake hukana hao wa nje sasa, wengine ndani hupewa majibu ya hovyo kabisa, lakini bado wapo wameganda na wanaume hao hao. Hebu acheni unafiki jamani, bora Diamond Platnumz anafanya kwa siri na heshima na anampenda mpenzi wake Zuchu na anamweka kipaumbele kuliko wengine. Wengine wanapuuzwa na matukio wanapigwa. Kwa sababu kwamba Zuchu hakuna rangi ambayo hajaona isee. Zuchu hakuna rangi ambayo hajaona isee. Yakasema pia kwamba na atapauka kweli kweli, atapauka huyo Rita. Anasema kwamba na sio Zuchu. Zuchu halilii kodi kwa sababu kwamba we naye Zuchu anajilipia mwenyewe kwa kutumika. Huyo akaja akasema pia kwamba ndugu watazamaji mpo, kwa sababu kwamba hii nchi bwana, kikubwa ni bando tu, yani kila kitu utakiona. Kwa sababu kwamba watu hawaelewi kucheza na fursa, vita vya panzi nyie. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii nchi bwana, kikubwa bando. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba yani mimi sikuamini kuwa Diamond Platnumz kalala na Fantana, nilijua ni movie tu. Zuchu akimbie, Diamond sio mtu sahihi kabisa. Yakasema pia kwamba mwache ajikanyage. Anasema kwamba duniani hakuna haki hapa, kwamba duniani hakuna haki hapa, badala ya Rita atakuwa Nida sasa. Yakasema kwamba anasema safi sana. Anasema kwamba anasema kwamba da, ila hili varangati bwana, kila mtu anataka ahusike. Anasema kwamba haya wapeleka chai jera tupo pia, kwa sababu Diamond Platnumz ikasema kwamba huyu mrembo tayari taarifa ziko kwenye vyombo vya sheria. Huyu akasema kwamba Simba amekimbia kulipa kodi, mimi ni nani nilipe? Anasema nikiombwa kodi napiga simu ustawi.